Mjomba, kwa jinsi mazingira tulivyoamka asubuhi, mjomba haujakuwa sawa kabisa. Nikasema bora nikulete mazingira kama haya uje kubadilisha upepo kidogo, yaani upunguze punguze mawazo. Maana mjomba, huu msitu ni msitu rafiki na hata wazungu wanakuja hapa hawatusumbui, hawatusumbui wala in short kuja kuutalii mjomba. Kwa hiyo mjomba, kuwa na amani.
Sasa shoga yangu, kama changamoto yenyewe ndio hiyo, kutoka na yeye yuko bize, si uende ukapime tu mletee hivyo vipimo.
Shida sio kupima shoga yangu. Yaani nataka nikwambie kitu. Hii siri sijawahi mwambia mtu. Yaani ukae nalo. Mimi nina mtoto.
Una mtoto?
Taratibu.
Huyo mtoto ana umri gani huyo mtoto?
Nina mtoto mwenye miaka 9.
Tume rasuli. Mtoto miaka 9.
Taratibu shoga yangu.
Mtoto miaka 9.
Mtoto ninaye, uzazi ninao, sijawahi haribikiwa mimba, sijawahi toka kwa bahati mbaya. Ila ndo mwanaume aonyeshe ushirikiano, kujua yeye ana matatizo au ni mimi. Ukimwambia tu twende na wewe ukapime, anakuwa mkali.
Huo mtihani shoga yangu.
Acha tu.
Tena mkubwa, unajua mtihani mkubwa. Pole.
Asante.
Sasa si ungemwambia tu kama una mtoto?
Sio kwamba sipendi kumwambia. Ila kwa dunia sasa hivi wanaume wengi hawapendi mwanamke mwenye mtoto. Yaani nahisi ndo adhabu nayoipitia sasa hivi.
Ngoja mimi niondoke zangu.
Huwa unakuja kuja basi.
Si kwa nikute hapa tunaongea umbea. Akasema letu moja aka mwenzangu mimi hata sitaki. Kwa heri shoga yangu.
Oya, sema nini? Hapo kwenye mbuzi kafia buchani. Kingine kashazoea huyu, sawa?
Unamjua kumbe huyu?
Ndio michezo yake kulewa lewa. Sema hatuna muda wa kupoteza. Changamka.
Shikamoni. Samanini kaka zangu. Nilikuwa nawaomba mumwachilie mjomba wangu kwa sababu nampenda sana. Yaani niko radhi nife mimi ili yeye aishi.
Dogo. Unajua ninachokiongea?
Wewe unamjua huyu?
Namjua na ni mjomba wangu.
Una akili timamu? Potea. Potea!
Oa. Nimeongelesha kistaarabu. Afu hamtaki kunisikia. Nimeambiwa muacheni huyu ni mjomba wangu.
Dogo, nitakuvuruga. Nitakuharibu haribu. Namuelewa?
Ah.
Kwa vipi tutembee wanangu, mzigo wa hapa nini?
Fresh. Ah, potea. Potea.
La chakula hili. Chukua utafinya na yule kwenda hospitali.
Sasa mume wangu, samahani, lakini ili swala la hospitali twende wote.
Wasemaje wewe? Wewe uko sawa kweli wewe? Ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe ushawahi kumwona mwanaume mgumba? Hiyo mimba ninabeba mimi, unabeba wewe?
Nabeba mimi.
Kwa hiyo mimi niache kazi zangu za kufanya za msingi, nikapange foleni kwa sababu ya pumbavu wako?
Hapana, tunashauriwa twende wote.
Wewe unajua kweli wewe? Hata kazi ndio wote, twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi mjinga wewe? Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Natoka. Natoka. Chagua mambo haya, chagua mambo mawili. Uende hospitali ama uondoke. Sasa nirudi hapa nikute ujienda kokote. Nitakufanya kitu kibaya katika maisha yako hujui kufikiria. Pumbavu wewe. Acha kazi zangu tena nikapime mimi. Kila siku mimba mimba, kila siku mimba mimba mimba. Tokea sasa mimba mpaka lini? Wewe mwanamke uko sawa kweli? Unafurahi unakaa unakula peke yako, unajaza tumbo umekaa peke yako. Uwezi kutuma mate wewe udongo umekaa kaa tunafurahi tu hapa. Wewe mko nani? Unafanya nini wewe? Nisikize kwa makini, natoka. Kama usipokuwa hospitali uondoke. Paka mweusi wewe.
Nikuone, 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 nikuone.
Mimi nimekuita hapa
Naam.
nina changamoto. Unajua mimi nina mke yule, lakini mpaka sasa hivi kiukweli nina muda naye muda mrefu sana katika ndoa. Lakini mpaka sasa hivi hatujabadilika kupata mtoto. Na kila nikiongea naye mwenzangu aende akapime, amekuwa mbishi na kunielewa. Sasa kiukweli hili swala linaniumiza sana. Muda mwingine natamani kurudi nyumbani mapema lakini nashindwa. Kwa sababu ujue la kurudi nyumbani umechoka, unakuta watoto wanakuchezechezea, wanakutania, wanakimbia huku, nyumba imechangamka. Lakini huwezi amini, nikifika nyumbani namuona yeye tu. Kiukweli hali inanikata sana. Kwa sababu umri unazidi kwenda na mimi nafanya kazi kwa bidii, najituma, kwa sababu tu nikija kuwa na mtoto ajivunie kuwa na baba kama mimi. Kwa sababu maisha tunaishi ndugu yangu, tunaishi na kupita, lakini leo hii leo nipo, kesho sipo. Nani ataishi vitu vyangu? Sasa nimekuta ndugu yangu hapa unishauri kitu kimoja. Kuna wakati natamani nimwache yule mwanamke. Kiukweli natamani kumwacha kwa sababu sioni faida yake ya kuwa na mwanamke ambaye hazae.
Kwanza pole sana mzee.
Asante.
Maana ni changamoto mzee. Of course. Cha kwanza kikubwa nachoweza kushauri, shemeji usimwache. Matatizo asiwe wa kwanza kuyapata. Mimi na jamaa zangu mpaka leo nikikwambia au yani hutoweza kuamini. Maana hiyo ni changamoto kama changamoto nyingine, na wengi zinawaathiri sana.
Ila kikubwa anachoweza kushauri, shemeji usimwache. Lakini cha pili, ndugu yangu, mimi nina mganga.
Jamani wanazengo wenzangu, kwanza naombeni mnisamehe sana. Najua kwamba muda wangu kutoa kafara umeshafika, lakini sasa nilikuwa na ombi moja jamani. Mimi mwanangu ni mdogo sana, nilikuwa naomba Dashani ukaongee na mkuu anipe ofa, na kama akinipa hiyo ofa nitatoa hata watu 10 tu. Nitaenda hata pale Mbagala pale nitapindua hata gari au Gongo la Mboto. Dashani, nilikuwa naomba unisaidie mwenzio.
Hebu nitolee upumbavu wako. Eti akinipa ofa mkuu nitatoa hata watu 10. Umesahau kama tulikula kiapo? Kuna mwaka wa kutoa vya ndani, yani damu ya samani, yani cha kwako cha uchungu. Alafu kuna miaka tunatoa kokote kafara. Utatupaje kafara ya nje wakati sisi tunataka kafara ya ndani? Wewe unajielewa kweli wewe? Ulivyokuwa unakula vya wenzio, unasosombola laini, unafanya kucheka hivi. Sasa sikiza nikwambie. Tunahitaji cha kwako cha uchungu. Umenielewa eh? Nyie mnamuelewa huyo?
Alima, wewe unajielewa wewe? Akili yako iko sawa sawa? Hakuna mtu yoyote atakaenda kuongea na mkuu kuhusu swala lako. Mtoto wangu tulimla nyama na lazima mtoto wako naye aliwe. Afu wewe si ndio ulikuwa unaongeza hadi chumvi wewe? Niongeze chumvi, nyama haijakolea chumvi, sawa wewe? Ulivyokuwa na uchu sasa ukaona niombe hadi ndimu. Lazima mtoto wako aliwe. Usituletee upumbavu hapa.
Naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Nina uchungu na mwanangu, ndo kwanza mwaka wa pili yuko chuo. Nikamtoa kafara. Tena wewe ndo usiongee kabisa. Maana wewe ndo ulikuwa unapita na paja unafanya kucheza cheza hivi. Unaambia he, nyama tamu, nyama imekomaa tamu, mwanachuo mtamu. Leo hii unataka kuongea upumbavu gani? Ninachotaka na mimi ni ile nyama ya mwanao. Mpaka nirizike kula nyama ya mwanao. Hakuna cha kuomba msamaha wala nini. Lazima utoe nyama tule. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Tena ya kuingia akilini. Usitutie mikosi kwenye kazi zetu.
Damari mwacha wewe.
He, jamani. Hii ndio mikosi nilikuwa nakiongea. Haya, yule tu anakimbia kama chizi, anaingia ndani tushtoe kwenye kikao chetu. Ha! Panga. Panga hilo mwanangu. Panga hilo mwanangu.
Mama, naomba niache.
Kwani kuna nini mwanangu? Kuna nini? Eh? Mpaka unachukua panga unanitia pressure mama yako, moyo wote unaenda mbio. Hebu niambie kwanza.
Hamna kitu, niache mama.
Nikuache vipi mwanangu? Mimi mama yako. Hamna kitu kivipi?
Nishakwambia hamna kitu.
Hebu ngoja kwanza.
Namjua na ni mjomba wangu.
Una akili timamu? Potea. Potea!
Oa, nimeongelesha kistaarabu, afu hamtaki kunisikia. Nimeambiwa mwacheni huyu ni mjomba wangu.
Dogo, nitakuvuruga. Nitakuharibu haribu. Unamuelewa?
Ah, wewe tembea wanangu, mzigo wa hapa.
Twende. Potea.
Mwanangu, hii kazi niachie mimi. Nishajua kila kitu. Hii kazi niachie mimi.
Hata mimi naiweza, niachie tu hata mimi.
Nimesema niachie mimi. Naomba unipatie hilo panga.
Mimi nataka nimwage damu hata kidogo tu.
Mamako si unanijua lakini au umenisahau? Hiyo ngoma ngumu. Mimi mamako unanijua. Yaani ule kama mziki lile vanga. Kila mtu anataka hey. Niache. Si unanielewa? Naomba urudi ndani.
Lakini mama,
Naomba hilo panga. Wewe unashinda kunielewa ninachokwambia mimi? Mimi kila kitu nishakiona, yani kila kitu live mimi nishakiona. Najua unakwenda wapi na kipi kilichotokea, na ndio maana mimi ninakwambia. Mamako mimi jungu kuu, wewe hakuna linalonishinda. Rudi ndani mwanangu. Kazi niachie mimi mamako.